Grace Betwel Mkumbwa ni diwani wa viti maalum wilaya hii ya Kinondoni. Tumekuja leo katika zahanati yetu ya kituo cha afya cha kata ya Kawe. Agenda kubwa sisi madiwani wa viti maalum tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Siku ya mwanamke duniani huwa kwa mwaka inaazimisha tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Kwa hiyo tukasema siku hii isipite bure. Sisi kama madiwani wa viti maalum wilaya ya Kinondoni tukasema tuje katika kutembelea vituo vyetu vya afya, lakini kuja kuwaona haswa wanawake wajawazito, wale ambao wanakaribia kujifungua na wale ambao waliojifungua, kuja kuwatembelea na kuweza kuwapunguzia baadhi ya changamoto, kuwapatia vifaa. Lakini pia tukasema tusiwapatie wao tu, tuje pia kuwapatia vifaa katika zahanati zetu. Wengi huwa wanakuja kutembelea vile vituo vikubwa, yani hospitali za wilaya, ila hospitali hizi za vituo vya afya vina changamoto nyingi za vifaa. Kwa hiyo tumewaletea leo baadhi ya madripu, gloves na vitu vingi tu tumeweza ambavyo tulivyowiwa kuchangia, tumeweza kuvichangia. Agenda ni kupunguza, kwa sababu hatuwezi tukamaliza matatizo yote. Kwa hiyo tuseme katika maadhimisho haya kama kauli mbiu inavyosema, wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa hiyo ukiwekeza kwa mwanamke, jua umewekeza na taifa. Sisi Mama Samia tupo na maendeleo yanaonekana. Kwa kweli vituo vyetu vya afya Mama Samia ameweza kuimarisha, afya inaendelea vizuri. Tunashukuru sana madokta hawa walioweza kujitoa katika kuangalia wakina mama hawa wanaweza kujifungua. Asanteni sana. Mama Samia oye!
Asante. Kama alivyosema mwenzangu, tumekuja hapa zahanati au kituo cha afya cha Kawe kutoa pole, pia kutoa zawadi zetu tulizoleta kwa hospitali, lakini pia kwa sababu kauli mbiu ya kuazimisha maadhimisho ya tarehe 8 mwezi wa 3 inasema wekeza kwa mwanamke, tumekuja hapa kuwakumbusha pia kina mama, pamoja na kwamba wana changamoto za afya, wanauguza, wanauguliwa, lakini pia manispaa yetu ya Kinondoni ina fursa nyingi pia kwa wanamama hawa ambao hawana afya nzuri au wanauguza, kwamba wanaweza kiuchumi wakajikwamua. Kuna manispaa inatoa mikopo. Kwa hiyo pia hayo yote tumekuja kufanya pia ni kama kuongeza uchumi kwa wamama ambao wana shida, wana changamoto tofauti tofauti. Lakini pia tuko hapa kama madiwani wote kwa pamoja na tumefanya kazi hii kwa pamoja. Kwa hiyo Mama Samia oye!
Kwanza mimi naitwa Josephine Wage, diwani wa viti maalumu kutoka manispaa ya Kinondoni. Leo hii kama walivyosema madiwani wenzangu kwamba kuwekeza, mwekeze mwanamke. Mwanamke ndio kila kitu. Zamani tu walikuwa wanaheshimiwa sana wanaume, lakini sisi wakina mama ndio tunabeba kila kitu, watoto kuwalea majumbani, maadili ni sisi wanawake. Baba akitoka asubuhi, toka asubuhi, wewe mama ndio unashughulikia na watoto. Kwa kweli sisi akina mama ni wajasiriamali na pili ni walezi wa watoto wa familia. Hata hawa akina baba wanatutegemea sisi akina mama. Kwa hiyo leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya kupunguza kidogo, kama walivyosema wenzangu, makali yale ya zahanati zetu. Tumeleta gloves, tumeleta sabuni, pampers, tumeleta drip, tumeleta gloves, tumeleta mashuka, tumeleta sabuni, tumeleta modesi, tumeleta mafuta, tumeleta na kiti cha kuzaa cha wakina mama cha uzazi. Kwa hiyo ndugu zangu, na sisi leo hapa tumekuja kutoa elimu kwa wanawake wenzetu kwamba tusikae tu bure, kila unachopata jaribu kukitoa kwa jamii. Sasa sisi madiwani tumeona kila kitu tunachokipata tumejitolea kutoa kwa jamii kifike, ili kumsaidia rais wetu Mama Samia Hassan jinsi anavyotupenda sisi akina mama, na sisi tunavyojua kwamba akina mama ndio jeshi kubwa. Tusitegemee akina baba. CCM hoye! Samia hoye!
Kwa majina naitwa Dr. Andrew Mboya. Nipo hapa kwa niaba ya mganga mfawidhi wa kituo cha Kawe ambaye amesafiri kikazi. Kwa kweli siku ya leo imekuwa siku ya baraka sana, tumefarijika kwa ugeni huu, na kwa niaba ya uongozi wa kituo napenda sana kuwakaribisha mjisikie mpo nyumbani. Kwa kweli mmekuwa faraja kubwa kwa wanakawe, na sisi kama wanakawe tunawakaribisha na tunapenda kutoa shukrani zetu kutoka moyoni kwa ugeni wa leo.
Kwa majina naitwa Lulu Abdu Kiswili, ni mwenyekiti wa kata ya Kinondo, mwenyekiti wa kata ya Kawe. Jamani, kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa madiwani wote wa viti maalum wa jimbo la Kinondoni. Nani kama mwanamke? Tunashukuru sana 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 kwa kauli mbiu ya mwezeshe mwanamke. Mwanamke ndo mpango mzima, mwanamke ndo dereva wa familia, mwanamume ni konda wa daladala, mwanamke ndo dereva. Nani kama mwanamke? Alipokuwa mwanamke na wanaume wapo. Tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Alipo mama na majemedari wake wapo. Leo tunaipongeza sana manispaa ya Kinondoni na madiwani wetu bingwa kwa kutukumbuka kata yetu ya Kawe. Asanteni sana na karibuni sana.
Majina naitwa Aziza Aslam, diwani wa manispaa ya Kinondoni, diwani wa viti maalum manispaa ya Kinondoni. Tuko katika ziara yetu ya kituo cha afya cha Kawe kwa ajili ya siku ya mwanamke duniani. Tunaona uboreshaji wa utengenezaji wa barabara na kutanua mitaro. Hii ni moja ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Inasaidia na kuondoa changamoto wananchi wanapokuja katika kituo cha afya. Tunakuwa na barabara pana na mifereji ambayo ilikuwa inatoa maji sasa hivi inapitisha. Kwa kweli tunaipongeza manispaa yetu ya Kinondoni na tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Potpoti Yusuf Ndanga, mimi ni katibu mwenezi wa CCM wa kata Kawe, ndio mwenye dhamana ya kukisemea chama kwenye kata yetu hii ya Kawe inayotengenezwa na wilaya ya Kinondoni yenye majimbo mawili, jimbo la Kawe na jimbo la Kinondoni yenye kata 20. Kwanza naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana madiwani wa viti maalum wanaotokana na wilaya yetu ya Kinondoni ambao wameungana kupitia majimbo mawili yenye kata 20. Madiwani hawa kina mama wamejitolea kwa dhati, kwa moyo wa dhati, kwa moyo thabiti, kwa kuhakikisha kuwa wanamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, lakini pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuja kutuunga mkono kwenye kituo chetu cha afya Kawe. Kama mnavyojua, Mama Samia alitoa pesa takribani milioni 500 kutokana na fedha za tozo, lakini hawa ndugu zetu madiwani nao wamejichangisha, wameangalia huku na kule, wamepambana, wamehangaika, wametuletea vitu na facilitate mbalimbali kwenye kituo chetu cha afya, kwa kina mama wanaojifungua, kwa baba na sisi watu wa kawaida na watoto, wameleta vitu vya aina mbalimbali. Madiwani hao wameupiga mwingi sana, na hii yote inatokana na kwenda kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Wao dunia kilele kile hakijatimia, lakini leo wameanza na kata Kawe, leo wameanza na jimbo la Kawe, leo wameanza na mkoa wa Dar es Salaam na leo wameanza na Kinondoni. Mama zangu, sina cha kuwalipa. Hakika mmeenda kufanya kazi ambayo wanawake wenzenu waliwaamini na kuwachagua kuwa madiwani wa wawakilishi katika kata zao. Nawapongeza sana wakina mama, Mungu awabariki, tuko pamoja. Mmeweza, mmefanya na mmefanikiwa.
Mama.